لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وجميع المسلمين من البدع والضلالات والنار. أحبتي في الله، لقد تحدثنا في الخطبة السابقة أو الماضية حول جوانب مما أهملناه، واليوم نواصل الحديث من نفس الجوانب تكملة لما فاتنا الحديث فيها. نحن جميعا قد نتفق عندما نتحدث عن مشكلة المجتمع المسلم في نقاط، وهذه النقاط عبارة عن سلبيات نحملها جميعا، قد تقل عند البعض وتكثر عند الآخرين. عندما ننظر إلى حولنا من التغيرات والغزوات التي تغزو المجتمع من كل جانب، أحبتي في الله، إن العالم أو البلاد يمر بحالة من الغليان لم يرى مثلها، وإنها لدليل لبقاء الحياة في هذه الأمة. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tawakea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika khutba yetu ya leo ni kuunganisha na khutba iliyotangulia mbili, isipokuwa ndani ya msikiti wetu kuna janaza, alikuwa ni munasaba tuzungumze masala haya, lakini tumeelezea sana na utosha kwamba janaza ni mauidha, ili tuunganishe na hizi tetesi zilizoko katika mujtamai wetu, hususan katika vijiji vyetu. Fujo limetanda kwa masala ya uvuvi. Tutaelezea kimukhtasar, tuangalie tutafungua vipi mashakili haya yameingia baina ya visiwa vyetu, kila mmoja kunyang'anyia bahari. Nyani mlengwa aloleta fikra hizi ni nani za kila mmoja asome kwao? Ndo kaona laiti hatutofungua vifundo hivi, laiti hatutofungua mashakili haya, basi sisi tutapigana sisi kwa sisi Waislamu, sisi kwa sisi tutamwagana madamu, kwa sababu hutaki sisi tuvue maeneo yako na sisi ndio uvuvi wetu tuwavua kwako. Itakuwaje? Itakuwa ni madamu, mtutole maaskari, mtupige maharasasi, na sisi kwa hasira zetu tufanye ndaradara. Hatutaki tufikirie katika masala haya hapa tupofikiria, kwani fikra hizi Allah subhanahu wa ta'ala asema sakhara lakum albahra, Mwenyezi Mungu ametudhalilishia bahari, litakulu minhu lahman tariyan watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Mwenyezi Mungu asema mtoe katika hiyo bahari chakula tamu au samaki.
Kisha mtoe ndani mwa bahari mapambo, ni lulu hupatikana ndani mwa bahari. Mwenyezi Mungu ametudhalilisha sisi mabinadamu, tumekuwa sisi ni halali kwetu sisi sote, hakuna lenye kutuingilia sisi, ni free tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini leo tuko vikwazo hapa, mtome hapa msitome? Mababu zetu wamesoma mpaka wameenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakupata mashakili haya. Wamefanya kazi, wamelisha familia zao, wamesomesha watoto wao, mii ikastawi ndani mwa bahari zetu, haikutokelea mashakili aina yoyote, sababu ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mashakili yalipoanza ni fikra za Kiyahudi, haya kila mwatome kwao, hayakuanza leo. Ni Waislamu waliponasuliwa, wakiwepo wakiambiwa kaeni mbalimbali, msiwe kitu kimoja. Someni historia mtapata haya. Dola ya Kiislamu ilikuwa dola moja tangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita hii yote, ikasimama dola Islamia kote, kwa watu wote waongozwa na Uislamu, na kila mtovu wa heshima kiingia katika Uislamu na kilipia katika Uislamu. Kaja katika khilafa ya Abu Bakar, ikawa ni hivyo, akaja Umar, akaja Uthmani, akaja Ali, ikafikiria ikafikiria mpaka ilipofikiria Mayahudi wasikubali, itakuwaje umma uongozwe na taifa moja? Mayahudi wakapenyeza. Wa hadhihi awasail alyahud allati la tataghayyar az-zaman wal makan, hizi ndio njia za Mayahudi walipobadilisha kwa hali wala mahala, walibadilisha, walichange. Lazima kila mmoja keti kwao, kila mmoja jitawale mwenyewe. Fi qadai ala khilafati alislamia, wakaumaliza ukhalifa wa Kiislamu, walqada ala sultan, wakamaliza utawala ulioshikiliwa na Abdul Hamid ulikuwa hapo Palestina. هذا البطل العظيم الذي حاول معه اليهود بكل وسائل والسبل أن يبيع لهم الأرض فلسطين. Baada ya kugawanya gawanya kwamba kila mmoja atawale kwao, wewe Misri tuko kwako, wewe Tunis tuko kwako, wewe Libya tuko kwako, wewe Saudi tuko kwako, kila mmoja tuko kwake, na dola zote zikihukumiwa na dola moja ya Kiislamu, mpaka mmoja akalihutubia wingu ya sahaba, tunasema ni Harun al-Rashid, Umar ibn Abdul Aziz, akasema ya sahaba, ewe wingu, imtiri haithu shiti wa sayatini kharajuka alayya, ewe wingu nyesha utakaponyesha, lakini mazao yako utayaleta hapa. Ina maana mvua ikinyesha sehemu za Sham, mazao yako yatakuja hapa ndani wa Madina. Ikinyesha popote, mazao yako yatakuja hapa. Khalifa wa Kiislamu alipotukia wingu, ina maana Uislamu ushatapakaa na kuongozwa na dola moja. Sasa Yahudi akasema haya haiwezekani, lazima kila mmoja jitawale kivyake. Wakaweka ile naarat alqaumia, kila mmoja asikie mlio wa mai yake. Sasa wakapenyeza penyeza, zikangia hizi tetesi, kila mmoja ashike kwake na kila mmoja ashike kwake, kila dola katika kivyake. Sasa mmoja katika Wayahudi katika karari yao wakashikilia kwamba tuipate Falastini, na Falastini imeshikiliwa na Sultan Abdul Hamid. Hadha batlun adhim, huu ni shujaa. Angalia ushujaa wake, aliyatandaa mbali, aliyatatamaa mbali, akasema siwezi mimi kuigawanya dola ama kuuza kipande cha ardhi kwa walio Mayahudi. Arsala al-Yahudi li Sultan Abdul Hamid awwal al-amr al-yahudi at-tari, wakampeleka Myahudi na kipote cha pesa. Fadhahaba ilayhi waqala li sultan, kaambia sultan ismuhu Qarus, kaambia chukua hii pesa enda mpaka Abdul Hamid Palestine, wenda kamshawishi tupate kipande cha ardhi au tupate sehemu na sisi Palestine. Faqala ana mandubun ila jalalatikum an aljamaiya Alyahudiya. Mmeletwa kama balozi kuja katika sulta yenu, katika utawala wenu, na mmeletwa na kipote chetu cha nguvu, mshikamano wa Mayahudi walioko Faransa, walioko Jerumani, walioko Amerika. Mayahudi wote wamejumuikana, wamekuja na kipote cha pesa, tunataka tu sehemu Falastini. Wajitu liarju jalalatikum an taqbalu 5 malayini lira aldhahabia, tuko tayari kupatia milioni 100 au 50,000 ya dhahabu ili tupate tuna sisi sehemu hapa Falastini. Undhuru ila wasaili lyahud allati la tataghayyar alzaman walmakan, angalia njia za Mayahudi, namna ushawishaji wa Mayahudi kuangia Waislamu hawabadilishi siku zote, utafuta kila njia. Ukaona kwamba Waislamu wendeni wataka pesa, kwamba tuko tayari kuwapatia milioni au mabilioni ya dhahabu 100,000 tupate na sisi tu kipande cha ardhi Falastini. Fastashata sultan ghadaban wa nadhara ila jalisina ma'ahu fi majlisihi, wale waliokuwa naye na Sultan Abdul Hamid aliposikia maneno haya, tuwauzie kipande cha ardhi Falastini, nishati yake akamwambia, madha yuridu hadha alkhinzir, hena sikiza, nataka nini hunguruwe? Ameshikilia kwa tamaa ya pesa nyingi, tuwapate sehemu Falastini. Waltafata ilayhi biquwa waqala ukhruj an wajhi, akamzungukia haraka, ondoka katika uso wangu, sitaki kusikia habari hizo mimi. Walakin alyahud la yamalluna, lakini Mayahudi hawatoki wala hawafi moyo, wakikosa njia hii watafuta njia nyingine. Faqarara an yadhhaba ila sultani binafsihi muassasu suhyuniya alawwal, kaambia kwamba mefeli hata mimi nende ule aloanzisha dola ya kwanza ya Kiyahudi wenye mshikamano mkubwa, kana hata mimi nende. Wa arada alayhi an yarjia lahu, akaenda akamtokeza tena, tuze na sisi Falastini bi ayi thamani, kwa thamani yoyote. Wa kwanza amefeli kwamba ondoka, huwa pili akenda kidhati kwamba kwa thamani yoyote kuitaka Falastini. Faradda alayhi Sultan Abdul Hamid, Abdul Hamid akamrejeshea maneno haya raddan ajiban, marejesho ya maajabu ya kibinadamu. Waqala inna hadhihi al-ardha, hakika ardhi hii ya Falastini, imtalakaha almuslimuna bidimaihim, hakika ardhi ya Falastini walimiliki ni Waislamu kwa damu zao. Wa hiya la tubau illa binafsi thamani, kwa hiyo hatutaiuza ila kwa thamani ya damu. Ina maana hata kwa kufanyia pesa zote za duniani hatuwezi kuiuza kipande cha Falastini. Ardhi ya Falastini ilipatikana kwa damu za Waislamu, kwa hiyo tutaka kuiuza, tutaiuza kwa damu za Kiislamu. Ina maana hii haiuzwi. Angalia jawabu la Abdul Hamid. Faqala sultan ansihu ad-doktor fi rasdi bialla yattakhidha khutwa jiddiya, mwambieni bwana hunkuru wangu kwa kuwa sitafuta upenyezi wowote kwa nguvu zake, kwa ramani zake kuizungumzia Falastini. Fa innani la astati'u an atakhalli an shibrin wahid min hadhihi al-ard. Abdulhamid asema siwezi kutoa hata shubiri moja katika ardhi hii ya Falastini. Fahiya laysat mulki, hii si milki yangu, si ardhi yangu ya Falastini. Walakinaha milku shabi alladhi dhaha fi sabiliha, hii ni milki ya watu wote hapa Falastini, ya Waislamu waliojitolea kwa damu zao kuikomboa Falastini. Warawa turabaha bidimaihi, na damu ndo zikakoroga humchanga. Falyahtafadhu lyahuda bimalayinihi, Mayahudi watukue pesa zao wakazihifadhi katika mabenki yao. Hatuwezi kutoa hata shubiri moja ya ardhi ya Falastini. Ala innahum ma mallu, lakini Mayahudi hawakuchoka. Wajaribu ighrai sultani, kuwashawishi kwa mapesa, lakini wakataa.
Wastata'u an yuhaqiqu a'radihim min khilali an-na'arat al-qawmiyya, ndipo tutakapo. Mayahudi wakaona kila njia wameikosa, kuna njia nyingine waliipitia, na hii jamii yetu hususan ya Kibajuni ni feli hapa, min khilali na'arat alqawmiyya, huku kutiwa minong'ono ya sauti nyingine. Wa hadha khatarun adhimun, na hii ndio hatari kubwa, tumefeli sote kutiwa sauti. An tatathara na'arati dakhil albilad, kutoa sauti nyingine za ndani kwa ndani katika mji. Sauti gani? Sauti wa kuwa hadhihi taifatun kadha, hawa watu fulani, hadhihi kabila kadha, hawa kabila fulani, hawa walishikilia mamlaka, hawa ni kila siku ni wao. Hizi sauti ndio maliza umma. Hizi sauti kwa kuwa hawa kila siku ni wao, mbona utawala umeshikwa na hawa? Mbona kabila fulani? Kweli kila mmoja hawezi kujitawala? Ndio khilafu ya Kiislamu ilivunjwa hia. Itakuwaje kila siku hukumiwa ndani mwa Maka na Madina? Kweli Tunisia hawawezi kujitawala? Kweli Irani hawawezi kujitawala? Sasa namna hii dola zikavundwa zikavundwa mpaka kila mwaka kwa kipande chake. Kumbe Yahudi alikuwa hawataki Waislamu wa kitu kimoja. Hii naarati qaumia min a'zami al-akhtar allati tubaddidu al-quwa. Hizi sauti zilizotiwa katika miji, katika vitotoro, ndio zikadhoofisha nguvu za watu. Ndio ule Myahudi akapata nafasi ya kuwapenyeza. Angalia hizi vita zote usikiazo, ukisikia Iraq ni sauti kila siku Sadamu na familia Sadamu, lazima kujikomboe. Ikawa kutiwa funguo watu wa ndani ya Iraq kwa kuonekana Sadamu ni muovu. Angalia Libya ilikuwa hivyo hivyo, Muammar Gaddafi akiongoza serikali vizuri, lakini kila siku ni Muammar Gaddafi, hali mwingine familia zao tu. Ikatiwa zile funguo mpaka umma katika ile naarati qaumia. Ukiangalia Tunisia ni hivyo hivyo, ukiangalia Somalia ni hivyo hivyo. Kila dola ya Kiislamu ilitiwa upenyezi na Uyahudi, ikawa kila mmoja sasa nkuyauka. Sasa lakini Abdul Hamid hakukubali haya, akasema kwa lolote, afadhali ardhi iwekeke tena damu ndio inunuliwe hii ardhi ya Palestina. Istataa alyahud an tariqi jamaiya alyahudiya aliya, Mayahudi wakajikusanya tena, wakaona njia sasa ni hii. Kwa nini tutoe mapesa? Kwa nini tutoe mabunduki na mabomu? Mkuitawala tu fikra mwanadamu, tuwatumia hawa hawa ndugu zao. Sasa wakajaribu hata istataat an tuthira naarati qaumia liazli sultani Abdul Hamid, wakazitia hizi sauti kwa utawala ni Abdul Hamid. Iweje utawala uko kwao, mbona wapilani kazi, mbona watu wao katika serikali? Ile sauti ikaingia ndani mwa jamii, jamii ikisuka vita ndani kwa ndani, Falastini itakuwa mai mai. Ndio mpaka leo Falastini hutafutwa wakitenda hakipatikani. Ndio leo ndugu zetu wapigwa vibaya sana kupitia kwa hawa hawa Waislamu walipojiita kwa kuwa tukuwani utawala na msikubali, waligawanywa vipande vipande, ndio ikawa hii sauti mpaka leo ulimwengu umekuwa ndara ndara. Sasa hii naarati alqaumia, kulia sauti ndani mwa mji, ndivyo tulivyofanywa sisi Babajuni. Kimwa wazee wetu wametoka magharibi yetu, wamelea, wamesomesha, wamejenga mji ukastawi. Mayahudi wakaona kwa nini hatuingii katika hii bahari, patikane mazingira safi, sio mazingira. Uislamu unatufundisha kwa samaki mdogo asiuliwe, samaki ahifadhiwe mdogo mpaka silihaliwe, hapa mazingira. Tukafundishwa ateni ufisidifu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisidifu baada ardhi imesilihika. Ni Qur'ani tuelezea sisi, lakini sasa tukatiwa tubuni miaka nyuma, tena ni mahodari hawa kala na arati qawia. Kumbukani miaka nyuma, wakaja wazungu hawa Mayahudi wakaweka kambi pale Mkokoni, Wakati kiongozwa na mzungu akiitwa Juli, alikuja kila jambo akiakungia tu poti, kaangia kusaidia skuli, kisaidia matibabu, kuwateka tu akili zenyu ndoni pole pole, ili kila mahala yuko rizafu, kwamba kila mahala yuko paki wasivua hao maka samaki walelewe, samaki wasende ovyo ovyo watamalizika. Ikaja fikra hiyo, akawa kujisaidia kwa skuli, kufanya madibeti, kuendewa safari huku va huku kupekwa kule, husaidia watoto matibabu, basi watukudhiwa tukia yeni hawaisi huwekewa mazawadi, basi watukudhiwa tukia yeni kishuka kwa reserve pale Mkokoni, kamba hapa hakuna ruhusa tena kuuliwa na mtu yoyote. Na alikuwa Kizingitini hapo huvua, Barasini huvua, Vandao huvua, kila mahala huvua. Kamba hapa mamnuu, shawe kama paki, shawe kama boy, hakuna ruhusa kuvua. Kwa kila mmoja pale hendeni, kuna bunduki, kuna boti, hakuna ruhusa. Ikawa watu hujakubali, ikawa ela kuna kampuni ziweke rizavu zao kwa maslahi yao ya Kiyahudi. Vikakina vibodo na vikina vikoa, sisi vipoa sehemu za Kiunga, hachikani huko na tushikeni huko. Situliviziwa tu akili zetu zigugumee. Hakuna mwenye akili kali na Mbajuni. Mbajuni ana akili kali, hakusoma, lakini ukitwa chombo kwamba ya mfumo katika lango. Kwa tanga hili tutapata mahala kadhaa. Una GPS wewe? Ukakitwa chombo saa 12 langoni tutatoka, tukiingia Kiunga itakuwa ni sehemu kadhaa. Kwa akili yako tu, kwa akili yako kakipeka safi, na maana akili yako safi, lakini hapa ulivi hukuona Mbajuni. Ikaetwa fikra ya BMU hapa kila kibodi hakila mwaka walikuwa basi wakawa wakali watu wetu, tutaki mambo ya BMU. Wakati vingine kama ni Mayahudi walipokwenda kwa Abdul Hamid, wakati vingine akamwambia pole pole, wakaenda watu kutoka Vanga au Tanga, wavuvi wazee, twende mkatusaidie nasi, mkanena kwa lugha Kitonyi na hawa kina Mali Masudi. Mkinena nao mara nyingine watabaelewa, waambia hakuna madhara yoyote BMU, hakuna madhara, taelezee faida ambayo mtupata hii kweli. Ikaya nkao kabeko mkutano pale Fisharini, watu wakasikia leo ladhaiwa tukubwa kubwa kwa mate, hakuna wasiwasi. Ikenda haya tukubaliwa, tukubali tukubaliwa. Haya na vyawanywe BMU vikawanywa, kila mmoja hifadhi kwao, hapakuwa na mashubabu. Itakwamba sini ini li anfusikum, kutokana na nafsi zenu, kila mahala patikana. Haya Kizingitini vake, Ndau kwake, Tundwa kwake, Mbwajumwali, Kiunga, kila mmoja ahifadhi mahala pake. Tumekubali, tutakubali, kila mmoja ahifadhi kwake. Huya watu onekana vikosi vyekundu ndio kwa boti, watu wenda wakapokea nini? Kuna mkutano wetu semina hayo, mwambie mbe kumoya private sasa wote watu wenyewe maskini wende nao, kumbe kupapaliwa makai ndio vile wenyewe maskini tolo 2000 na chai maziwa na pilau wa dhuhuri na iliwe kilo, kumbe hupangwa namna kuuawa mtoni maskini wa Mungu. Wewe sasa sio huo wao pango semina huenda ikirudiwa. Haya, kuna semina Mpeketoni twenda 15,000 utokeo endao. Haya, kuna semina ya Kilifi utokeo endao twendao. Kumbe mpango huu mtoni kuuawa maskini wa Mungu. Kendewa kavutwa mpaka ndusikilia kuchani sasa, ambayo kila BMU ifanye kazi yake, kila mmoja aweke kitengo chake cha kuhifadhi bahari yake. Nyani ndio licha zilivoko tayari, wakei washaweka mambo yake tayari, wakiunga ashaweka mambo yake tayari, watundwa nakwambia na mtaweka mambo yangu hanambia na mimi ndo zangu va Kizingitini isi kitega uchumi kimkubwa sana, mgongo wa maisha ni uvuvi mbahari. Ewe ambiwa mtoni uelezewe kwa lugha kwako mtoni, waambiwe kwanzia hapa Ngaya hapa, ukitoka Kizingitini huona pale pale Mlangarani, ukitoka utaona Ngaya pale, waambiwa hakuna ruhusa mtu Kizingitini kuwa tena.
Mpaka maeneo ya Siraji, wende mpaka utoke kwa inde kwa Nyungu, mpaka sehemu karibu na Mkokoni, Wakokona waeke kiunga, wakiunga naeke mpaka Ichakani, utome kwapi mtonyo Kizingitini huo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuna wana isisomecha, kuna familia hizi ndio ambazo tukimu nao kimaisha, maisha yetu kutoka na bahari. Ewa ambiwa mtonyo Kizingitini hakuna ruhusa kuvua nyungu au kuwa hapo Ngaya. Umemweka kwapi wangu? Ushamweka hatari kwa kuwa sasa hizi tume ndara kwa ndara, hata barani satuko isim baharini kwa fikra ile na aradhi kaumia kwamba kila mmoja ashike kwao, wapata mwisho Kizingitini tu, Mbarasini tu, wandojenga kotoni na kutoma hamwisi kutoma, ndio imeingia ile sauti mpaka wote wamejitawala, kila mmoja ashike kwao. Na pale siasa ilongia tiani jemiu, tiani kina vibodo, tiani kina viboa, ndio hii kumekuwa ndara ndara. Sasa watu ndio shika marungu na wengine ndio shika machoka, wataka kuuana. Hii ni fikra ya Kiyahudi tulikuwa nao. Mwenyezi Mungu alisema sakhara lakumul bahra, Mwenyezi Mungu amebadilishia bahari yoyote. Ewe mwanadamu, ukiona bahari inakuja, siwezi kutoa tanga langu kwenda baharini kwa sababu bahari ina moto, lakini bahari ni halali, Muislamu avue, wala hakimaliziki kitakachouawa. Inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Angalia, rudi katika taarikhi, utaona watu waliushika mgongo wa utumi wao. Riwaya Ibn Hisham, mwangalie huyu sahaba mashuhuri, kila siku tutotoa mfano wake. Tunakwambia wewe mtu Kizingitini na Mwanyimwali na Mtwarasini na popote, sikia haya maneno. Thumama ibn Uthal alikuwa ni mtu kafir, alikuwa ni mpingani mno wa Uislamu, kisha akakubali Uislamu, akawa rafiki mno wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma wasala batnu Makka, Thumama alikwenda umra, jeshi la Kiislamu likamshika, kaingia na Madina. Baada ya muda siku tatu kufanya uzuri na Uislamu, Thumama akasilimu. Thumama toka Madina aenda zake Makka kufanya umra. Aliposikia katika nyangwa za Makka, rafaa sautahu fi talbiya, Thumama akanyua sauti yake kubika talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lahu. Bika ukelele peke yake katika nyangwa peke yake. Na wakati huu kafiri ushishie moto ndani mwa Maka, huna ruhusa kuchukua sauti. Lakini kwa sahaba wa Mtume akashika sauti hii, labbaik allahumma labbaik, ushie wangu tu karibu ya Maka. Falamma raa almushrikuna, mushrikuna walipomuona rajulan yatahaddahum bihadhihi as-sawt al-alaniya al-jari'a, sikia mtu hapo sauti tu jabari, sauti ya Muhammad hizi hii Maka tutaki kusikia sauti ya Uislamu. Qalu man hadha alladhi yashtari alaina wa yarfa sawtahu bitalbiya, nani jasirifu huu ambao si utoa sauti ya kumcha Mungu wa Muhammad, Mola wa Muhammad? Ina maana kijagina mno katika Maka hii etu ya masanamu tope tope, atoke ho kubikokelea labbaik allahumma labbaik fi biladina, mwili kwetu, wa diyarina, katika majumba yetu. Wayuraddidu alkalimat allati yuallimuha Muhammad li ashabi, kisha kurejelea milima Muhammad kuwafundisha masahaba wake. Ina maana huu ni mjasirifu mno. Fanfadau alayhi wa aradu an yadribuhu ra'sahu, wakamwendea akamwambia, baba simama, simama. Thumama akasimama. Kila mmoja kundopanga mwenye hofu enda kumbika Thumama. Kuna mmoja jamaa, ala taarifuna man hadha, huwa kama mnataka kumpiga mwamjua nani? Innahu Thumama ibn Uthal sayyidu ahli al-Yamama. Huyu ni Thumama ibn Uthal, ni bwana kwa watu wake wa Yamama. Wa antum, haya mpigeni muone. Mmoja wao mwambia hampigeni. Wa antum tahtajuna ila al-Yamama fi ta'amikum, mwahitajia Yamama Kwa nini mwataka chakula ya mama kisha mtampiga? Andareni muone. Fakhallu sabila, basi mwacheni nende zake jamaa, msimtore. Faltafata ilayhim, Thumama akawazungukia, akamwambia jamaa nze, lakini sikiza niwaambie, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yatikum habba hinta min al-Yamama, haitofikia hata chembe moya ya ngano kutoka Yamama, illa biidhni rabbi.